Mimi ni mpangaji wa siku nyingi humu ndani, lakini mi nashangaa nyumba inakuja kubomolewa, hatujaambiwa tuhame wala nini. Wakati wanabomoa na mimi nimetoka kulipa kodi juzi juzi mwezi wa pili, kodi ya mwaka. Sasa mi hela ya kuhama tena naitoa wapi? Na wamekuja kuvunja bila kutaarifu watu.
Bwana, hapa huyu ni jirani yangu. Huko nyuma alifiwa na shangazi yake, na huyo shangazi yake aliacha usia, na kwa maneno tu sie majirani tulikuwa tunasikia kwamba mimi nikifa nyumba yangu apewe mtoto wa kaka yangu nani Lasu Salum. Sasa tumekuja kushangaa tena kuna nyumba ya pili yangu mimi, baada yangu mimi nyumba ya pili kuna watoto, huyo mama yao alizaa kwingine. Sasa na wao wamekuja wanadai kwamba na wao wamo kwenye nyumba hii.
Hii nyumba marehemu Mwanjia Salum Kayuma aliacha usia kupitia serikali ya mitaa. Baadaye tukaenda mahakamani, nikashinda kesi mahakama ya mwanzo, upande wa pili wakakata rufaa. Cha kushangaza, tukaenda tena mahakamani, kesi inaendelea, tunashangaa nyumba yetu msimamizi ameuza, na leo hii kama unavyoona ndugu mwandishi, unabomolewa wakati kesi bado iko mahakamani.
Mrithi huyu hapa kakaangu ambaye ndio yeye ameandikwa, lakini kuna mashahidi kabisa katika huo usia, na aliitwa mahakamani, mashahidi walitoa ushahidi na kesi iliisha. Lakini baadaye wale baba zetu wadogo wao wakaja wakakata rufaa, wakasema hapana, sisi hatukubaliani na huo usia. Basi kesi iko toka 2008. Lakini sasa cha kushangaza, msimamizi wa mirathi ameuza nyumba, hakuna summons, hakuna taarifa kwa wapangaji kama jamani, yani hata kuweka pale na notice. Yani hakuna notice ya kwamba nyumba imeuzwa, wapangaji wahame.